Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mlinzi wa nyumba ya aliyekuwa jaji wa mahakama ya rufaa Tanzania marehemu Jaji Bethuell Mmilla, Bwana Samson Ndavi na mke Bi Christina Mwakilembe wameuawa kikatili kwa kupigwa na nondo vichwani jijini Mbeya na watu wanaodaiwa kuwa walikuwa na nia ya kumiliki mali zilizokuwa ndani ya nyumba hiyo. Akizungumzia tukio hilo ambalo limetokea katika mtaa wa Forest Mpya jijini Mbeya, Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei anasema
Tukio hili lilitokea tukapewa taarifa jeshi la polisi la kupotea kwa yule mama, kukutwa mwili wa marehemu kwenye ule mji wa marehemu jaji. Baada ya kumchukua tukampata kijana mmoja anaitwa Mussa. Mazingira yote yakatuonyesha Mussa anafahamu kifo kilichomuua huyu, kinafahamu kilichomuua yule mama. Tulipopata tukaja kwenye mji huu. Wako watu waliosema jeshi la polisi mnawalea hawa wezi. Mimi nikawakatalia. Nikawaambia tuwalei, hapo njiani nyinyi mlikuwa mashahidi. Nikawaambia hatuwalei, tutawapata tu waliohusika, na bahati nzuri Mussa tunaye. Tumekwenda na mazingira yale, ni kweli kabisa Mussa alifanya yale aliyoweza kuyafanya akishirikiana na wenzake ambao tunaendelea kuwasaka na najua tutawapata pia. Na nyie wengine najua mnawafahamu. Endeleeni kutupa ushirikiano tuwapate. Tuwapate na wale wengine waliofanya hiki kitendo. Kitendo hichi ni tukio baya sana, ni la kinyama sana. Marehemu amekaa kwenye ule mji tangu mwaka 2009 na marehemu jaji akiwa anaangalia ule mji wote. Sasa inakuja kufika leo kwa sababu ya tamaa na umaskini wa watu wachache kwenye familia, wanaona tukiwaua hawa sisi tutabaki tunarithi zile mali. Jamani, hebu tuache hiki kitu, duniani tunapita. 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 Lakini niwaambieni
Unataka kupita rudi nyuma bwana.
sasa kwa mazingira haya tulionayo, mtu yote anayejua anakoweza kupatikana Godi, yani amkamate popote atujulishe. Godi ni mmoja wapo aliyeshirikiana na Mussa kwenye hili. Paulo, tuambieni Paulo yuko wapi tumpate tumuulize. Sikilizeni kwanza. Tunamtaka Paulo tumuulize atusaidie kuisaidia jeshi la polisi kwenye upelelezi. Kwa sababu Mussa hakufanya peke yake kumchukua huyu marehemu kutoka pale kwenye mji kumpeleka mpaka kule kwenye ule msitu. Sasa tunaona tukikaa kimya tukakaa nalo jina, mimi Matei simjui Paulo. Mimi simjui Godi. Lakini nyinyi mnajua Godi alikuwa anaendesha bodaboda hapa kila muda wote. Mtoto wa hapa hapa sio? Sasa aliko tusaidieni, aliko apatikane. Lakini sitaki kusema mengine, niseme poleni sana familia ya Samson. Lakini waambieni jeshi lenu jamani, tuko makini na tuko imara. Waambieni hii ni kesi ndogo sana.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amefika katika eneo la tukio kwa nia ya kuwapa pole wanafamilia na wananchi wa kata ya Iyela.
Walipomuulia wakaenda kumficha kwenye korongo ambalo nina uhakika kama si akili na weredi wa jeshi la polisi asingeonekana milele. Na hata leo ningelisema tufunue mwili huu, sidhani kama kuna kitu mtakigundua, kwa sababu kama ni kichwa limebaki fuvu. Na tunavyomuuliza vizuri kijana huyu anaeleza matukio yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini siku ya kwanza alivyokamatwa na jeshi la polisi aligoma kutoa ushirikiano, na ndipo tulipobadilisha gia kidogo, akasema twendeni nikawaoneshe. Na wakati wanakwenda na mama afande hawa, wengi tulijua labda ni utani anakokwenda kutuonesha, lakini tumemkuta akiwa amevishwa mifuko, amewekwa na nyasi. Kwa unyama huu ambao wamefanya vijana mnaowafahamu. Ukianza kuwa mshabiki leo utafanyiwa wewe kesho. Kuna wakati niliwahi kusema vibaka wakiingia kwenye nyumba kuna vitu wanavitafuta. Wengi mkasema mkuu wa mkoa ni katili huyu, lakini sasa hivi nadhani mnaiona fresh ya vibaka kwenye hii mitaa. Uongo kweli? Acheni siasa tunavyoshughulikia wahalifu. Mhalifu kama huyu anayejiamini kuua, huyu anayejiamini kuua na hawa wanaojiamini kuua, mtupe muda ili watoe ushirikiano wa mengine mengi.
Naamini hata wao njia hii inawafaa. Naomba nirudie tena, naamini njia hii inawafaa. Huwa siendi mahali kienyeji na kwa bahati mbaya, na hili niwathibitishie. Huwa siendi mahali kienyeji na kwa bahati mbaya.
Mungu akusaidie.
Haya ni matukio ambayo naomba muyaone ni ya kawaida na ni majaribu ya kiimani kwetu. Kwa ndugu zanguni, uroho wa mali tena sio mali zako. Leo watoto ghafla hawana mama wala baba.
Yaani wanatia huruma.
Leo watoto hawana mama wala baba. Naomba nirudie tena ndugu zangu wana Mbeya, kwenye mambo ya msingi mkikuta tunakuwa wakali, shirikianeni na serikali, kwa sababu kesho na kesho kutwa yatawakuta na mtarudia kusema tulichokisema. Kwenye mambo ya siasa huwa sipendi kufuga siasa. Mtu anapoleta ubabe, dawa yake ni ubabe.
Sawa, ni kweli.
Mtu anapoleta uuaji, dawa yake ni uuaji. Mtu anayeua kwa upanga, dawa yake ni upanga.
Sawa.
Wala haya maneno hayanifanyi mimi kuwa katili. Mimi nasema hivi, wananchi, naomba tuwe watulivu. Tunapita katika kipindi kigumu cha majonzi, lakini naombeni tuwe watulivu na tuwe na imani. Naomba tushirikiane. Tunapogundua kuna mtu hayuko sawa sawa, tusimfuge, kwa sababu kesho atakuja kukudhuru wewe, kesho atakuja kuidhuru familia yako. Niliambiwa kwamba huku mitaani wamejaa sana vibaka. Hawa nao ni vibaka majambazi. Mtu mwenye uwezo wa kuua, kwa sababu waliua, wamenunua mifuko, wamembeba, wamekwenda kumficha chini kwenye korongo, wamekata na nyasi, wamerundika pale, wamemwaga sijui na dawa ila sinuke.
Basi wataalamu. Basi ni wataalamu.
Mnaweza mkaona jinsi walivyo wataalamu.
Wataalamu sio mara ya kwanza basi
Tumemuuliza huyu kijana Mussa amekwisha ua wangapi?
Sawa. Tulieni.
Anasema yeye hajafanya tena tukio jingine. Tulipobadilisha gia, anasema atasema. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine huwa hatuwaoni.
Wengi sana.
Mnasema serikali imeua, ndio wanavyofanyaga haya. Kumbe huyu Mussa sio serikali. Kuna mambo mengi wananchi wao mnayapata, halafu mnayakurupuka nayo kama yalivyo. Katika hili naomba nilisifu sana jeshi la polisi. Na lazima tulisifu jeshi la polisi na tuliombe tena liweze kufanya kazi kwa ushirikiano na wananchi.